Si kwema.
Pole.
Asante.
Dhaifu hali. Taabani.
Hatimaye Jumamosi ya leo tarehe 2 Novemba ni siku ya wakubwa kufa. Kwa sababu Arsenal amekufa, Man City amekufa, hatimaye Yanga naye amekufa.
Arsenal amekufa. Man City amekufa. Yanga naye
Lakini wiki moja iliyopita umeona Real Madrid amekufa nyumbani mbele ya Barcelona mabao 4.
sifa wakubwa.
Kwa hiyo kwenye yes, kwa hiyo katika mchezo wa miguu kufungwa ni jambo la kawaida.
Mechi zake 30 na ngapi hivi haja.
Tumefanya makosa, wenzetu Azam walikuwa wako bora, wametumia kile ambacho walifundishwa. Basi kwenye mpira wa miguu ukifanya makosa ukaadhibiwa, basi. Kwa hiyo pongezi pia kwa wachezaji wetu kwa sababu tulitegemea tufungwe zaidi ya pale, lakini tulirudi kwenye mchezo tukacheza vizuri, tukapunguza idadi ya magoli na tukatengeneza baadhi ya nafasi ambazo pengine Max angezitumia vizuri au angetoa pasi vizuri, basi angalau tungeondoka na alama moja moja. Lakini all in all, ili uwe bingwa lazima ufungwe, ujue makosa yako yako wapi. Kwa hiyo Azam amekuwa ni mpinzani mkubwa, tunazungumza siku zote. Azam amechukua nafasi ya Simba sasa hivi. Yaani Yanga na Azam bado inakuwa ni kubwa. Hata mwaka jana tumefungana, wametufunga 2-1, tukamfunga 2-1, mwisho wa siku tukaenda kutetea. Kwa hiyo ni wakati wa wana Yanga kuendelea kuisupport timu yao kwa sababu ratiba ni kubwa, bado mechi ni nyingi. Of course tumetoka Zanzibar, ukiangalia kuna sababu nyingi sana, lakini kwenye football huwezi kutoa sababu kwamba tukupata muda mwingi wa kupumzika, japokuwa ni sababu ambayo ipo, lakini unapopata nafasi ukaadhibiwa, mpongeze. Kwa hiyo sisi tunampongeza Azam, leo alikuwa ni bora zaidi kuliko sisi, ndio maana amepata alama 3.
Inaongeza pressure pengine kwenye nyie. Gap ilikuwa alama 5 dhidi ya mtani, lakini imekuwa 2.
Yes, kwenye football tumewapa nafasi Simba kwa sababu wamepunguza gap kutoka 5 mpaka 2, ni pointi chache ambazo zimebaki. Kwa hiyo ina maana ukatoa tena sare, ina maana mnakuwa sawa. Kwa hiyo tulipoteleza tuangalie nini ambacho kinahitajika. Naamini Mwalimu Gamondi ameona, kwa sababu mbinu yako inapokuwa bora sana kuwafunga kila mtu, siku utapofungwa lazima akili itabadilika kutafuta mbinu mbadala. Kwa hiyo kwetu sisi Simba amepata uafadhali na atashangilia sana, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani nani ambaye anaweza kumfunga Yanga. Kwa hiyo leo hii Azam imepata hiyo bahati, ametufunga, tunakuwa wanyonge wananchi kwa sababu hatukuzoea haya machungu. Yaani tunajiuliza mashabiki wa Simba walikuwa wanapata machungu haya kila siku. Yaani sisi ndo kwanza leo, lakini ukiangalia mwana Yanga amekuwa dhaifu hali kwa sababu hatukuzoea. Sisi tumezoea kushinda, lakini leo hii tumefungwa. Kwa hiyo tunaipokea kama mchezo, tunaendelea kujipanga na mechi ambazo zinakuja.
Anayekuja sasa mnamtangazia balaa.
Yes, of course ukiteleza unabidi uinuke. Kwa hiyo anayekuja, nafikiri kuna mechi moja kabla ya kwenda katika ligi ya mabingwa. Mbili kabla ya kwenda katika ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kujing'ang'ania, lakini marefa amekuwa na changamoto kubwa. Sisi tukilaumu sasa hivi tunaonekana kwa sababu tumefungwa, lakini umeona changamoto ilikuwa ni kubwa. Ile red card kwangu mimi pengine nilikuwa nimekaa usawa na Malazmen, haikuwa red card kwa sababu Baka alikuwa pamoja na mabeki wengine kwenye ule mstari. Lakini pia sheria mpira inasema kama beki atakuwa wa mwisho kwenye eneo la 18 lile box, akamshika mshambuliaji au akafanya rafu ya mshambuliaji kwenda kufunga, ni straight red card. Lakini anapokuwa nyuma huwezi kutoa red card. Ni sheria ambazo zipo, lakini mwamuzi ameamua lile ambalo ameamua. Kwa hiyo alitupa changamoto kwa sababu tuko pungufu, mipango ilivurugika, all in all basi tunasema Azam ameshinda.
Shukrani sana.
Poa poa.